Alexander TV for professional update.
Wa hotuba mbalimbali, lakini ikiwa kuna kikundi kingine ambacho kina hotuba aidha kina neno la kuongea, wanaweza wakaja hapa mapema ili niweze kuwaratibisha, kwa sababu hapa nina vikundi vitatu tu. Nina familia, nina kijiji na kanisa. Kwa hiyo bila kuponda muda nikaribishe mjumbe wa familia kwa ajili ya hotuba. Karibu. Lakini ungesimamia pale ili uweze kuonekana vizuri.
Miwechi miomulonge nikelele nibo luno lole lusuku lwetu lwa mulu ibyatenda mandi o lakini lumbaka lwa betu tuli na myeko twicho mwana lole lusuku lwa mengemenge lakini obala bakwacha Yesu Kristo lole lwetu lusuku lwa mulu lumbaka lole lusuku lwilakana na mbuchwa netu abechangibwe nami wechilongi na lumbaka lwa bibyo mbele ya byose tuli na bitu bitotenda totende byo mwisho tulimukaribisha mwamba katwa asome lisala ya ongibwa nebunde na kisha lisala twabe na enge enwa etunatenda miwechi.
Miwechi. Miwechi. Sawa, tunasoma risala au hotuba ya maisha marehemu. Marehemu aliitwa kwa jina la Asante. Marehemu aliitwa kwa jina la Monique Alenge. Alizaliwa Lweba tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka wa 2002. Baba ya mzazi wa marehemu anaitwa Alenge Bilondwa Alemsi wa jamaa la Basangu Bulambo. Mama ya marehemu anaitwa Nyota Mchombwe wa jamaa la Bashiminji Balenge. Marehemu ameenda shule, amesoma shule hadi kidato cha 6 ambacho tunaita 6e des humanités, section commerciale. Marehemu ameacha mtoto mmoja wa kike wa miezi 5 ambaye amezaa mtoto huyo na familia na kijana wa familia ya Bashilambo, nyumba ya Melelo. Kuhusu magonjwa, baada ya marehemu kujifungua, baada ya siku 2 tu marehemu kujifungua, marehemu alijisikia maumivu makali sana tumboni. Marehemu akaelekezwa hospitalini, akapita kwenye uchunguzi na vipimo vya hospitali viligundua kwamba kuna uvimbe kwenye ini ambao wanaita maini, kuna uvimbe. Lakini pamoja na hiyo, jitihada ziliendelea kwa ajili ya kuangalia jinsi gani ya kusaidia marehemu kwa njia ya matibabu. Marehemu alipelekwa hadi kwenye vipimo kwenye hospitali ya Biaro, lakini hayo hayo ndio yaliyogundulika kule hospitalini Biaro kwamba kwenye ini kuna tatizo. Lakini hata hivyo tuliendelea kumwomba Mungu, na ilipofika tarehe 15 za mwezi huu marehemu alianza kutapika damu. Marehemu alianza kutapika damu, hali hii ikaendelea na hadi umauti ukamkuta. Sasa hapa duniani marehemu ameishi miaka 22.
Ameishi miaka 22. Kwa hiyo hii ndio habari kwa ufupi ya maisha ya binti wetu Monique Alenge ambaye ametuacha, na Mungu awabariki.
Benu miwechi miomulunge sheta bechwe bunde tulimutaki tenda binwa bisatu ya mulu ino yalo bale o ele ilosha benu bechu tuli babeni na ino limutenda mbele yenu nile beni miwechi bechu tuli bana babulambo bulambo abo chile bake bana basatu abo tasango abo tambongwe abo tanamwenda na uno wa wano ale mwana wa sango miwechi ino limutenda mbele yenu nicho buchi wa mengolwa already masa already tata na mengolwa lya ne china lya masa lile latende ela na lobota masa na shibotemu abele miwechi shieta ya abele lele litenda nibo tulimukanya benu mwalo wos bechwete bunde wacho tukwatecha ye ele echa ono eto msi awatushika lono lusuku lumbaka bechu bana babulambo ina andu uba nibo tulete makima wanga lakini babembe bikotena nibo mtoticho wana longa ichi ewi mwene ashikyo kyambilo na bange batu benu bose babocho bale yano bajirani kanisa na bange bato mbalimbali bato chimboa twakanya benu lya bulela manga wicho tukwaterecha ono molwa wiyele echa uno itumwana sheta nile na imizo denile motaki tenda obanda na numba ya bolamu bato manga bale mo eta twana pate bachete eno bana ola mwechi bato bose baikana mbuka ale mtomsoshi mwene bunde aike ni bono wa kwano ale wetu mwana ola elelo tocha ne familia eke mle wi ane ile mule bunde lumbaka wa mango changa changa e ile mwimbe kwa ne bunde hapana to mango sena miololo bato bale mwijana mboka lumbaka lwisa na miololo nana vijana vijana mba mule bunde nonwa falanga na bala beto bato batuchobo iya betuchobo iya ongola falanga bale bana ula ekonde yakalata tule ongola falanga chama na bolambo mbongole ya ainge chenchu mwikamba tashi isa ole ni mwenye mbongwe chane chino angeshiyete bato bale mubisama mwekyo ngira tule mangwingela mekolo yebonde lumbaka tuma ngoma nyamiembe ya mwechi na ili watu wa ea watange yo ebundi miwechi nalumbakalwa eyo tuli motenda obanda na beto bana bachi bose bachino numba chisatu chinatendana basango bose n'ababongwe bose n'abashimwenda bose tuli naye tokalatashi abana ba machi naye abana ba nlume yeto miololo ebale ochicho kalatashi chetu chibili toloshelo ondo lweshia ole weto mwana miwechi longi natenda lotenda vitu bisatu eto ya asato ya mwisho lelitaki wela benu mwalo wose lusuku lutombolola ino ng'ando twanja lono lusuku bino lutoyo eleche wetu mwana olio elemba unumba ya molo na yola lusuku lwa antoba lwa posho Jumamosi twaombolole twa ose luto lwa uno wetu minga watushika miwechi nabetu bana babolambo tatu atenda nibo fulani wato yakela ela atenjo lisala ye mochanga bulochi babini bomo yakaba tumanga mno lakini musoya mwaye ao obatenda wana bulochi bwa eni alo ya bwasumu alo ya kwane lake bechuta yacho kweto anwa ocho lobe msala wimwene we echo besambo bimwene na Mungu yukumo boele lomba komutenda eto yasha atenda familia mbakalo eyo bechu bose to change yatenda lisala bobwi bulochi bwa bwana eto mwana akwana bulochi bwa eni tatu atenda ya kwana mtu miwechi miomolonge.
Bwana Yesu asifiwe.
Nadhani wote tumesikia tayari, tumesikia hotuba ya familia. Nikaribishe kijiji kwa neno.
Sawa, tumesimama kama kanisa, kama kijiji, ni kwamba tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu na tunawashukuru wote ambao walifika hapa kwa ajili ya kuja kusindikiza huyo dada yetu. Ila tu tutakuwa na mambo matatu ambayo tutakwenda kuzungumza sisi kama kijiji. Jambo letu la kwanza, tutaomba kwa wote wananyarugusu walioko mahali hapa na wanaoona dalili za misiba gisi ilivyo kambini, tutahitaji kila mmoja kweli aombe kambi bena mwe mwechi, kwa sababu tusipokaa chini kwa ajili ya maombi kweli ni hatari kwa wale ambao wanafika huko malaloni, kwa sababu misiba kila kunako kucha. Kwa zone yetu ya kwanza sasa hivi tumezika watu wasiopungua 4, na ukiangalia kwenye vijiji vingine ni hatari. Ila tunachohitaji kwa wachungaji na watu wengine, tukae chini kwa ajili ya kuombea familia zetu, kwa sababu hali ni ngumu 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 zaidi kwenye kambi yetu ya Nyarugusu. Na jambo letu lingine ni kwamba ni kweli najua tulitoka nyumbani toka asubuhi, tutakapotoka huko malaloni tupite pale tena twende tunapata ile kikombe cha maji ambao kijiji kimeandaa. Na jambo nzuri ni wakati unaposikia ile tangazo, si vema urudi moja kwa moja nyumbani kwako, kwa sababu ukirudi nyumbani kwako utakuwa kama vile umetusumbua. Maana kurudi kwako bila kupita pale, kawaida ya mbembe sio vizuri. Lakini tunakusii sana, tutakapojielekeza malaloni sote tuweze kurudi pale nyumbani ili twende tunapata ile kikombe cha maji ambao kimeandaliwa na kijiji. Na la mwisho, sisi kama zone ya kwanza tulikuwa tumeandaa gari kwa ajili ya kuja kusindikiza dada yetu, na ndio maana kiongozi hayuko hapo, yuko kwenye mchakato. Gari itakapofika tutawajulisha. Na tunawasihi sana, ibada tunaitakia maandalizi mazuri na Mungu aendelee kuwabariki. Amen.
Tayari tumesikia maneno kutoka kwa kiongozi wa kijiji. Ngoja nikaribishe sasa kiongozi wa Medeji kabla sijasimamisha wa kanisa. Karibu kiongozi wa Medeji kusema neno.
Naomba tu niwalete wanamedeje katika eneo hili, kwa maana tuna neno moja tu kwa huyu aliyetuacha hapa. Amejiunga katika kundi la Mideje mwaka wa 2022, lakini kwa leo tunaenda naye kwenye malaloni. Kwa hiyo nawaomba wanamedeje waje ili niongee neno. Ya nasema wanamedeje karibu katika eneo hili, kwa maana mwenzetu ndo ametuacha kwa namna hii. Ya wakiwa wanakuja ili tukomboe muda, naomba kusema neno katika kitabu cha Yoeli ile 2 sura ina maana mstari wa 28. Kuna neno linalosemwa pale, wazee watahota ndoto, vijana wataona maono. Leo hii Nyarugusu, vijana ambao mpo Nyarugusu, maono yapi ambao mnaoyapata kuhusu misiba kama hii ya vijana wenzenu? Unielewe kwa makini katika neno hilo. Kiukweli, kiroho kabisa, Kuna mtu na kiumbe na kuna watu na viumbe, ila wote wanaitwa binadamu. Leo hii mbele yetu kuna mwili wa mtu. Jitu la mama unalolifahamu wewe linaleta majonzi ambayo si ya kawaida. Mimba hiyo ambayo aliipata na mtoto ambaye tunaye kwa muda huu, kama familia walivyosema, tumeiombea kama wanamedeji. Vinasikitisha sana, bonge la mama anayewakilisha miongoni mwa wasichana kutuacha kwa namna hii. Maono yako wapi ya vijana wa Nyarugusu? Naweka pwe hapo, ujifunze maneno haya kwa makini kwa ajili ya misiba hii. Nimalizie kusema ya kwamba nawapenda sana. Amen.
Tunakaribisha muhusika wa kanisa kwa ajili ya hotuba ya kanisa. Karibu.
Ili nipate kutoa hotuba fupi kwa niaba ya kanisa. Rafiki aliyelala hapa tulimjua kwa majina ya Monica Alenge, ambaye alizaliwa mnamo tariki 9 mwezi wa 11 mwaka wa 2002. Tulimpokea akiwa mtoto kabisa katika imani letu la Kikristo. Tuliishi naye tangu utotoni hadi akiwa kijana. Aliamua kubatizwa kwa maji mengi mnamo tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka wa 2021. Katika maisha yake alifanya huduma mbalimbali kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ikiwemo na huduma ya uimbaji. Jina la Bwana libarikiwe. Tulimpenda sana, lakini Mungu aliona si vema sisi kuendelea kuwa naye, na ilipofika hiyo jana usiku wa juzi kuamkia jana saa 8 usiku, Yahweh Elohim akaamua kumvuna kwa kuwa ndicho kilichompendeza. Na jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Alexander TV for professional update.